Matiang'i, kama ingekuwa siku ya Gen Z tarehe 25 last year, nimekwambia youth na Gen Z mngekuwa over than milioni.
Wangeuliwa 10,000.
Juu Matiang'i haheshimu katiba na mtu asiwadanganye. Na watu wa Mount Kenya wale wanasupport Matiang'i ni watu wanaitwa watu wa kiama kiama. Ukiangalia huyu mtu mzuri anaweka kitu hapa.
Wale wazee wazee.
Kitu ya pili, wanabuga power, wanabuga power. Kitu ya pili, huyo mtu mwenye anasupport Matiang'i ni mtu mwenye alidanganya Raila 2022.
Ni kweli.
Huyo ni mzee kuanzia miaka 50s and above yanasupport nani? Matiang'i. Hakuna kitu inaitwa Gen Z.
Hakuna.
Gen Z has influencers. Influencers wanakuwa paid, wanamobilize watu kutoka kwa X. Hakuna kitu inaitwa Matiang'i.
Ukweli.
Matiang'i akubali kuwa deputy wa Gachagua ama deputy wa Kalonzo.
Ukweli.
Ama aende kwa Ruto.
Beyond that, aende asimame huko kwao.
Ama.